Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Watu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Haya mambo makuu matano ni dhambi hata kama haujui. Kwa nini hizi ni dhambi? Ziepuke hata kama hudhani kama ni dhambi. Watu wengi hapa duniani haya mambo matano huwa waamini kama ni dhambi na huwa yanafanyika kila siku, lakini ni vitu ambavyo vitakupeleka sehemu mbaya. Kama unataka kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu wetu, basi viepuke. Kitu cha kwanza ni ulevi, kulewa pombe. Kumbuka, pombe hutumiwa na shetani kuharibu ubongo wa mwanadamu. Hivyo ni lazima tujue kwamba sisi ni roho, hivyo mwili haupaswi kutuongoza, haupaswi kututawala. Lakini kama tunavyojua kwamba juu ya pombe wameandika kwamba the spirit ni roho. Kwa hiyo kumbe ukiwa unakunywa pombe unajiungamanisha moja kwa moja na roho, kwa sababu pombe ni roho. Alcohol is spirit. Ukisoma kitabu cha Waefeso 5:18 anakuambia hivi kwamba tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua pombe ni roho. Kwa hiyo hataki tulewe kwa pombe, kwa roho ya pombe, bali kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wagalatia, kwa kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21, pia Mungu anakuambia hivi kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraki, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kwamba nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao matendo jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuelewe, ulevi pia umetajwa kama njia hatari sana ya kutorithi ufalme wa mbinguni. Lakini mwisho kabisa ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:9 anakuambia basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Lakini jambo la pili ambalo ni dhambi ni kula kupitiliza. Kumbuka maandiko yanasema kwamba ukikosa kiasi kwenye maisha yako, hapo unamtendea Mungu ndivyo sivyo. Watu wengi tunajua kwamba tunapolewa kwa kula sana, ina maana unakuta mwili unakuwa mdhoofu, unajikuta ni kama unakosa mwelekeo, lakini pia ni rahisi sana kusinzia hata kushindwa kuomba. Ukisoma kitabu cha Mithali 23 sura ya 2 anakuambia hivi, tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Tena ujitie kisu kooni ukiwa mlafi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 23 mstari wa 20 hadi 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao warao nyama kwa pupa, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskinini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukijue kwamba ni dhambi hata kama ulikuwa ukikifanya, ukiacha haraka sana, ni kuhukumu. Unapohukumu kwa kujiona wewe ndo bora, wewe ndo uko sahihi, wewe ndo una haki, hiyo ni hukumu ambayo itakuja kuhukumu fikra zako mwenyewe. Maandiko matakatifu yanasema, ukisoma Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa, maana ile hukumu uhukumiwe mtu yeyote, na hiyo hiyo ndo itakayokuandama wewe usiku na mchana. Kwa hiyo jikinge na hukumu kwa watu wengine. Lakini pia ukisoma Yohana 8:15 hadi 16 ameweka wazi, anasema hivi kwamba ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Lakini ukisoma pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nataka nikuoneshe Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 17, na asoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba msitazame nafsi za watu katika hukumu, mwasikilize wadogo na wakubwa sawasawa. Msiche uso wa mtu awaye yote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu.
Na lile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitalisikiliza. Kwa hapa anakufundisha kwamba hukumu kwa namna yote itakuondoa kwenye uwepo wa Mungu na kutengenezea mazingira ambayo hayafai. Lakini kitu cha nne ni umbea. Umbea ni jambo ambalo siku zote huwa linakera rafiki, linaharibu uhusiano, huondoa heshima, lakini hutengeneza utofauti na ugomvi baina ya watu. Kwa mtu yeyote ambaye ni mbea siku zote hawezi akamfurahisha Mungu, ni dhambi kubwa sana. Maisha hapa duniani, ukitengeneza mazingira ya kuwa mbea au ukaishi maisha ya mbea, ina maana itakuwa ni hatari. Ndio maana ukisoma Mithali 20:19, Mithali 20:19 anakuambia mwenye kitango, mwenye kitango akisingizia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuae midomo yake sana. Lakini pia ukisoma Waefeso 4, nataka nikusomee pia kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 29, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 anakuambia hivi kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, bali lililo jema lenye kumfaa mwenye kuhitaji, ili lipate kumpa neema wale wasikiao. Kwa hiyo wale wasikiao lazima wapate neema kulingana na neno lako. Hicho kitakuwa ni jambo la maana kwenye maisha yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ameweka wazi kwamba ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, na sheria yake utafakari usiku na mchana. Ndio maana akasema kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo Mungu ana discourage kitu kinachoitwa umbea. Lakini tano na mwisho ni kuvuta sigara. Biblia imeweka wazi kwamba kitu chochote ambacho kinaleta ulevi kupitiliza, hiyo ni ibada ya sanamu. Watu wengi wanapolewa kwa kuvuta sigara huwa wanajenga addiction ambayo inapeleka kuabudu zile sigara, kwamba bila kupata kuvuta basi unakuta hauwezi ukafanya chochote. Lakini pia maandiko yameweka wazi kwamba tulinde miili yetu, maana ni hekalu la Mungu. Kwa tukisipoweza kuzingatia hicho, kila wakati tutakuwa tunamkosea Mungu kwa kupuuza, kwa kuhisi ni kitu cha kawaida. Lakini uvutaji sigara ni kitu hatari ambacho hakifai kabisa, bora ukiache. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 anakuambia basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Lakini pia ukisoma Waefeso 5:5, nataka nikuoneshe kitu ambacho pia kikusaidie. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 5 anakuambia maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo wa Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kwa hiyo ukiona kitu chochote kimekuweka chini, hiyo ni hatari. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuvishinda vitu vyovyote ambavyo vinakuweka chini. Mfano sigara, unapokuwa ni mlevi wa sigara, ina maana utakuta vinakulazimisha mpaka ufanye. Kwa hiyo haya mambo matano hakikisha unayaacha, kwa sababu ni dhambi hata kama unayafanya bila kujua. Maisha ya kutafuta ufalme wa mbinguni ni njia pekee ya kufisha viungo vyako na kuhakikisha unaipa roho nguvu ili uje kufanikiwa na kuwa mtu bora na wa thamani, na kisha urithi ufalme wa mbinguni. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star In Jesus name, amen. Shalom.